So mwanaume mwenzangu, huenda ikawa umevinywa, umekaa na msichana wenyewe kwa muda, hata mmezaa watoto na watu ya kwao wamesema hapana, lazima ukuje upunguze mahari. Ingawaje ati utamu ya mahari ni kulipa polepole, na wamesema lazima uende na vyombo bwana ya jikoni. Unajua kuna watu unasikiaga ati mkienda huko ati mnaenda na chakula yenu vyombo, mkifika huko tena ati unapika huko. Sasa hapana changanyikiwa eh. Mnunue vitu za jikoni bwana. Kuna mablender hapa, masufuria, mahotpot bwana. Nimeambiwa hata kuna nini ya kupika nini hapa. Iko air freshener. Ni air freshener kweli? Air fryer inaitwa ati air fryer bwana. Hebu leta air fryer bwana hapa. Air fryer ati inapika chakula bila mafuta, si ndio? Ndio hii air fryer. We, mwanaume mwenzangu kuja nunua air fryer bwana upeleke. Hii ukipeleka kwa wakwe wanawachana na wewe kabisa. Kwa sababu ni economic nini friendly eh? Inakusaidia kusave. Haya sawa, rudisha huko watakuja kununua eh? Yes, so mwanaume mwenzangu karibu hapa Afifa Kitchenware. Nimesema kwamba inapatikana wapi? Inapatikana hapa next to Bongo Hotel Kitale. Opposite Kitale County ama Trans Nzoia County offices eh? Karibu bwana, ujipange usifinywe. Punguza punguza hii mahari bwana. Ndio heshima idumu kwa hiyo nyumba eh? Kwa hiyo jurisprudence. Mke wa ndoa anataka namna hiyo.